Hata madaktari wanashindwa kazi. Kuna muda anakuja mgonjwa, unapata kila kitu, lakini anakuja anafariki. Kuna muda anakuja mgonjwa, okay, dawa ambazo guidelines zinasema hivyo, wizara na kila kitu, lakini unakuja unampa mgonjwa anashindwa kupona. Una manage mgonjwa kwa kufuata protocol zote, lakini anakuja anakata kamba. It happens. Hata madaktari hawaelewi baadhi ya vitu vinavyotokea. So it's not like somebody ambaye yupo very very holy, very very ana madude kichwani ya kutosha kusolve kila kitu. It happens. Na ndio maana sometimes unakuta most of the doctors ni walevi, sometimes wana undergo stress na vitu kama hivyo. Tena unaweza kukuta wao ndio ambao wanavunja vile ambavyo wanakuambia wewe usivifanye, wao ndio wanavifanya sana. So it's not like huyu mtu yeye hana upande wake wa pili au hana ule uhasi wake. Naye ni binadamu kama binadamu mwingine, kama ambavyo wanashindwa kupata majibu ya magonjwa kama kansa, magonjwa kama let's say HIV na vitu kama hivyo, ndivyo ambavyo inajielezea kwa kiwango gani hawa nao ni binadamu. Kwa hiyo suala la kutibu au mtu kupona mara nyingine ni tunaamini moja kwa moja Mungu anatakiwa kuweka mkono. Nadhani nitakuwa naeleweka nataka kuzungumzia nini, lakini hii tukumbuke ni SWAHILIMEDICS. Kama unakubaliana na mimi niambie kwenye comment, lakini kama kuna mada yoyote unapenda tuizungumzie basi pia niambie kwenye comment. Mwite rafiki amwite rafiki, mpaka wakati mwingine, chao.